والله ما قصرت، جزاك الله خير. Abu Shuraim wallahi.
Ahlan, atuambie umevuka upande wa pili umerudi ama?
Alhamdulillah, tushakwenda upande wa pili, tusharudi, mashallah, tumfanya mazoezi ya kisasa bwana.
Ah.
Neema, lakini isipokuwa haona wadudu hao jellyfish. Ona, lakini mdawa wa kufanya kama masaji hawa.
Oh.
Na hii dawa yake ni mchanga tu.
Oh.
Kote kote ona huku.
Okay. Subhanallah.
Kote, lakini nzuri, hata usibabaike nao.
Okay.
Mimi nawaambia tu jamaa waje bwana kwa sanya, waje waioshe, waisunze, waisikutue, waje waisugue. Wallahi bahari ni dawa jamani, mufike nawaambia jamaa, raha raha jamaa. Hamuchajii bwana. Ama maana kwa hivyo bwana jamaa nawaambia bwana muje baharini jamaa. Na naomba watu wa kaunti kwa sanya wallahi kama watatusaidia na ile safe jacket zile na nini, kuna watoto wengine maskini hawajui kuoga hapa. At least zile zitasaidia saidia zile floaters na nini. Kwa hivyo bwana tuomba jamaa, bwana Governor Abdul Samad Sharif Nasir, kwa sani yako bwana. Bwana tuwakaribisha, nawaambia tena jamaa, muje muioshe, muisikutue, muisugue, muisunze. Shukran bwana. Barakallahu fikum. Ahsan.
Amin, wa anta kadhalika.
Yatakum alafia inshallah.
Wa alaikum salam. Ahlan, ahlan. Wa alaikum salam, kif halukum? Mambo sawa? Vipi kutoka upande wa pili? Asa. Naona hapa kina Nizar wanajitayarisha kuvuka upande wa pili. Ili nihakikishe kama ulivuka upande wa pili, ulivuka feri, nataka nikuone hapa Sheikh Nizar. Najua hata wengi wataka kuhakikisha hilo kupitia maduba hapa.
Hilo toa shaka.
Oya jamani, naambia bwana, bahari hiyo, bahari hiyo jamaa, neema tupu wallahi. Shawaambia bwana jamaa, mashababu aje bwana, barobaro bwana na wazee.
Vipi?
Bahari ni dawa.
Bahari ni dawa bwana, mdomoni raha moyoni.
Tuwaona vijana mashallah, mashallah. Sheikh Nizar, mbona haswa mtazamaji tumpendwa nataka ajue kwa nini nyinyi mwawahimiza sana vijana kuja kufanya mazoezi, kuja kuoga.
Kujifunza kuoga ni jambo muhimu sana na limehimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye amri yake aliposema, alimu auladakum sibaha warimaya warukubul khail. Hadithi maarufu hii ni wafundisheni watoto wenu kuogelea. Tena kwanza alianza na kuogelea, kisha na kuachilia vyembe shabaha, kisha mwisho na kupanda farasi. Yote haya ni maandalizi ya kumwandaa kijana awe mswilihifu, asiwe kijana mzio mzio. Kwa hivyo vijana wetu tuwafundisheni kuoga, tuwafundisheni. Kwa sasa hivi hakuna mishale, hayo mengine mtayajua wenyewe. Alafu kuna hayo ya kupanda farasi. Kama kupanda farasi, mfundishe mtoto wako kupeleka gari, kupeleka baskili, kupeleka pikipiki na mengineo.
Namuona rafiki yangu hapa ambaye tuliainukia pamoja kuanzia alipokuwa akisoma, yeye akienda zake shule, mimi naenda madrasa. Naona yuko hapa. Basi nilikuwa nikimuona akisumbuka sana usiku revision, lakini leo kwa sababu ya bidii yake hiyo, leo naambiwa kuwa yeye ni mkurugenzi wa
Majanga.
majanga.
Disaster management.
Mashallah, una cheo chake kikubwa mashallah, mimi sijui kukieleza manake ni kirefu. Labda nakuona pia wewe umejumuika na mandugu zetu hapa kuja kuogelea.
Nafikiri hii ni swiha ya jadi ambao tumeirithi kutoka kwa mababu zetu, kwa sababu wao walikuwa wanaamini kuwa maji ya bahari haswa pale asubuhi ni dawa, na ni dawa labda ya magonjwa mengi katika mwili. Ni mambo tuliarithi kwa mababu zetu, na hasa babangu ni mtu ambaye akimaliza alfajiri lazima aje hapa kwanza aingie kwenye haya maji. Kwa hivyo na sisi ambao siku hizi tumekuwa mbioni sana, saa nyingine tumetoka Lamu kuja Mombasa, viungo, umekaa kwenye gari masaa takriban masaa 5 6, ukija kuna uchofu, misamu ya mishipa. Kwa hivyo tutatumia hapa kama mahali ambayo kuja kujipumbaza mwili wetu na pia kupata dawa ya mwili ambayo ni dawa ambayo ni halali, Na pia ni dawa ambayo haina kemikali wala haina madhara yote. Kwa hivyo tunaingia hapa na machofu yetu na tunatoka tukiwa vizuri na kama ambao tumeanza kuzaliwa upya. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaamini na ni kitu ambacho hakina madhara wala hakina mikao wala hakina ubaya. Hapa tunapata swiha ambayo ni swiha ya halali, swiha ambayo tumefunzwa na wazee wetu, na pia tunapata kuingiliana na watu na kupata busara ya maneno mawili ama matatu kutoka kwa wazee ambao tunapata hapa kila asubuhi.
Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asante. Sheikh, hapo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.